Okay, nikiendelea kuletea update mbalimbali kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, niko hapa na kaka yangu hapa. Na hizi update naipata kupitia Student Connect na mimi hapa ni presenter Aisha. Brother, habari za muda huu?
Asante, nzuri, shukuru Mungu.
Watanzania wanaomba kujua jina lako nani, unatokea wapi na mpaka unafanya kitu gani?
Kwa jina naitwa Skarius Siliakus, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika Chuo Kikuu cha UDSM. Natokea college ya College of Social Science, course Bachelor of Arts with Education.
Anakwambia ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, anatokea College of Social Science, course Bachelor of Arts with Education. Yeah, ni hongera kwanza.
Asante sana, nashukuru.
Okay, kakaangu hapa mimi nina maswali mawili. Natumai tutaweza kuyafurahia pia, lakini pia ni maswali ya msingi sana ambapo watu wanahitaji kusikia kutoka kwako.
Niko tayari, niko tayari.
Okay, hongera sana. Swali la kwanza, kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tangu umefika hapa mlivyofungua siku ya kwanza, kitu gani ambacho kimeweza kuvutia zaidi?
Kwanza nimevutiwa na ukarimu ambao wako nao wanafunzi wa Chuo Kikuu cha UDSM toka nimefika. Pia mazingira yote ya Chuo Kikuu cha UDSM yameweza kunifurahisha, niseme hivyo in short.
Anakuambia cha kwanza kabisa ni ukarimu ambao wako nao wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia kitu kingine ambacho kimeweza kumpendeza ama kumfurahisha zaidi ni mazingira yote yanayozunguka hiki Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hongera sana.
Asante sana.
Na swali la pili pia ningependa kujua wiki zilizopita na bado wiki zinazoendelea hapa, wanafunzi wa mwaka wa kwanza wanaendelea kupokea boom. Wewe kwa upande wako ulivyopata pesa ile ya boom, kitu gani ambacho ukasema kwamba hiki ulikipangia mipango kwamba nikipata pesa siwezi kukikosa, yani iwe isiwe lazima niwe nacho baada ya kupokea boom langu?
Mi baada ya kupokea boom na kabla sijalipokea nilikuwa nimepanga kwamba nikilipokea tu hivi lazima ninunue laptop, na namshukuru Mwenyezi Mungu nimeshanunua laptop nzuri ya kiasi cha shilingi 450,000. Niko nao sasa hivi na enjoy.
Anakwambia yeye kabla ya kupokea boom alisema kwamba akipata boom lake tu lazima akanunue laptop mpya na kali kabisa, lakini anamshukuru Mungu kwamba malengo yake yameweza kutimizwa na pesa ya boom. Amenunua laptop yenye gharama ya kiasi cha shilingi 450,000. Hongera sana.
Asante sana.
Lakini pia kwa kumpongeza hapo, sio wote ambao wanaweza kufanya hivyo, lakini yeye amefikia malengo kupitia hela ya boom. Leo ilikuwa ni hivyo tu. Asante sana kakaangu kwa mahojiano yako mazuri na majibu yako mazuri, na Mungu akubariki sana.
Asante sana, kutakia siku njema.
Nitamatisha kutokea Student Connect. Nilikuwa na kakaangu hapa, hakika ameweza kutujibu maswali yake kwa uzuri kabisa, na huo ni ushauri kwa wanafunzi wote ambao wanapokea pesa hiyo ya boom. Lakini pia umeweza kumsikia anavyokisema vizuri kabisa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwamba yeye amevutiwa na ukarimu wa watu wa hapa, lakini pia na mazingira yanayozunguka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wewe mwanafunzi ambaye unaniangalia hapa, na je wewe chuo chako kinakuvutia vipi tangu umewasili? Basi unaweza ukatuma majibu yako kupitia Student Connect, ukatuambia kwenye komenti yako hapo chini. Na je, pesa yako ya boom kabla hujaipata uliipangia kununua kitu gani? Na je, umefikia malengo? Basi Student Connect, weka komenti yako hapo chini, tuko pamoja na wewe. Asante sana.